Lakini wakati huo nyumbani umefanya maharibifu mengi. Lazima ujue siku ya Bwana inakuja ambayo itakagua kila mtu sawasawa na matendo yake. Amen. Amen. Hallelujah. Tulikuwa na jamaa mmoja hivi, alikuwa hajuagi kwamba siku ya Bwana inakuja. Takwambia habari. Fungua Isaya 13.
Isaya 13:9 mpaka 16. Nasoma kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Tazama siku ya Bwana inakuja.
Tazama siku ya Bwana Ehe.
inakuja. Siku kali.
Siku Okay, kumbe siku ya Bwana inakuja alafu ni kali.
kali.
Kama wakati wa kwanza siku za Bwana zilikuwa laini, ni nyepesi, ni tamu, zina manukato. Watu wanakwenda wanakaa pembezoni mwa Bwana. Yeye anakaa na Yesu, Yesu katikati hapa, wakikaa wanamwambia, mwalimu, tufundishe. Afu Yesu anaanza kuwafundisha. Wanasema huu mfano ulikuwa unatoa kwa ajili yetu au kwa ajili ya wale? Anasema kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale watakaosikia. Zilikuwa ni nyakati za upole. Amen. Amen. Okay, naomba tega sikio lako. Njoo kwangu, nisikilize. Sikiliza. Masikio yako siruhusu yaende kokote, kwa sababu unatamani uokote kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, alafu kitakujaza neema ya uweza wa kuwa na hofu ya kumwogopa Mungu. Siku ya Bwana inakuja. Tena hiyo siku haiji tu, ina ukali. Sema ukali. Okay. Unapochukua kitu kikali ukakiweka kwenye ulimi, lazima kitausisimua mwili wako. Alafu kikiusisimua mwili wako, utakuta kuna kitu kimeharibika mpaka kwenye ubongo wako. Unajisikia hata mwili wako kukosa amani. Amen. Sasa siku ya Bwana ni siku ambayo sio ya kuonja, sio siku ambayo tulikuwa tunasema hakika ni tamu kama sukari au tamu kama asali. Ni siku ambayo ni kali. Sema kali. Ehe.
Narudia.
Yes.
Tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu.
Siku kali, alafu pia ya hasira, alafu pia unaongeza na ghadhabu. Yaani kali, alafu imebeba ghadhabu. Manake yule Yesu ambaye tulimtazamia alikuwa anasema piga na shavu hili, piga na la huko, nivue nguo, mimi hapa nikamateni, nitundikeni msalabani. Yule Yesu tuliyemchoma na misumari kwa ajili ya dhambi zetu, yule Yesu tuliyesema anavaa makurubasi, yule Yesu tuliyesema ni mwizi wa mbao, yule Yesu tuliyemziaki na kumng'onga tukamtemea na mate, yule Yesu ambaye tulisema hafai, siku hiyo akija, siku hiyo akija atabadilika, atakuwa kama sio yule, atakuwa ni mwingine ambaye hapendezi wala hawezi kuvutia kwenye eneo la dhambi. Ataikataa dhambi kwa sababu mara ya kwanza aliipenda dhambi. Siku hiyo itakapokuja ataikataa dhambi, atasema nataka utakatifu. Kwa nini ataikataa? Kwa sababu mara ya kwanza alibeba kitu ambacho kina maumivu, hatapenda tena kubeba kitu chenye maumivu mara ya pili. Sikiliza wewe unayetenda dhambi, jua kwamba Yesu hawezi kukubali utende dhambi na kuache. Siku hiyo ikija atasema, mwanangu, pamoja na kukuvumilia yote, leo siwezi kukubeba, siwezi kubeba tena dhambi yako. Ni siku ya kuchukua watu walio sahihi ambao ninajua hawa ndio ambao watafaa, watakuwa manukato pamoja na mimi. Sikiliza, Biblia inasema kwamba ataketi mkono wa kuume, kisha sisi atatuketisha mkono wa kulia. Sikiliza, panala sana mahali hapo unapomtazama baba yako namna hiyo. Ninasoma moja linasema kwamba thamani ya baba na mtoto. Sikiliza, unapomtazama baba yako namna hiyo, hata kama na udhaifu, wewe huwezi kuona udhaifu. Unapomtazama baba yako namna hiyo, unajisikia amani kwa sababu ya kila ambacho unakiona kwa baba yako. Hata angekuja baba wa mwingine, huwezi kumwona na thamani kwa sababu baba yako ni baba yako. Sema amina. Kali. Ngoja tucheke. Leo hii tunaona kana kwamba pengine ni kama tunakuandisia hadithi. Ni kama hadithi fulani, si ndio? Mwingine alisema haikuwa rahisi kufika. Ni kama alikuwa anaona kama hadithi. Sasa akifika kwenye siku hiyo ndio atajua. Wakati ghadhabu ya Mungu imeshuka. Biblia inasema hivi, ghadhabu ya Mungu inanuka. Ukali wako unatoka mpaka puani.
Yaani kwenye pua zako unatoboka. Ule ukali unatengeneza mazingira ya kumhukumu mtu. Haleluya. Malizia mstari
Ya hasira na ghadhabu kuu,
ya hasira na ghadhabu kuu,
ili ifanye nchi kuwa ukiwa.
ili kuifanya nchi kuwa ukiwa. Sikiliza, leo hii nchi yote imechangamka, ndio maana kila mmoja ameingia kwenye mitandao, anafanya kila anachokitaka. Dunia itafika sehemu itakuwa kama ukiwa. Sema amina. Leo hii dada, kutoka nje na WhatsApp yako ukajipiga picha ya uchi, una uwezo wa kuitupia kwenye mtandao. Utakachoogopa ni kwamba pengine watanifuatilia watu wa serikalini. Okay, fanya tu, kwa sababu hujui siku hiyo itakuaje. Sikiliza, wewe mama ambaye unajua kabisa nina mume, ukamtoroka mume wako, ukaenda bar, ukaenda guest, ukaenda ukafanya mambo yako ya kijinga, alafu ukasema kwamba hakuna aliyeniona. Sikiliza, siku hiyo mambo yote yatakuwa peupe, hakuna atakayejificha, kila kitu kitaonekana, kila mtu ataonesha matendo yake aliyoyatenda. Sikiliza, wewe kijana ambaye unakuwa mtakatifu kweli ukifika kanisani, ole wako siku hiyo ikukute wakati Mungu anakuja uko kwenye eneo ambalo halifai. Ole wako. Unajua kuna maisha haya. Nikienda kanisani bwana, mimi ni mtakatifu. Nikitoka nje machino. Ni muone kama waone. Ni msela kama wasela. Unajua kuna maisha. Yaani mwanadamu ameshajihesabia kwamba mimi nitafanya jema mahali sehemu fulani, siwezi kufanya jema. Nilikuwa na vijana fulani pale Mbeya. Watu tunaendelea kwenye dini zetu zile za zamani. Asubuhi anakuwa wa kwanza kwenye misa ile ya kwanza. Anatoa pesa yake ya kutosha. Akishamaliza tu ile misa, mchungaji akisema Bwana akae nawe, wanasema akae na roho yako. Sio na roho yangu, akae na roho yako. Alafu akishatoka mlangoni unamkuta yuko juu ya stuli ndefu, amepiga namna hii nne, alafu ameagiza zile zenye shingo nyembamba, kiuno kinene, anamimina kwenye glass, anapiga. Anakwambia nitatubu tena Jumapili. Sikiliza, siku inakuja ya ghadhabu ambayo hakuna mwanadamu atakayejitetea, atakayesema nilikuwa naendaga kanisani, nilikuwa namuonaga mtumishi wa Bwana, nilikuwa naendaga kuhubiri Injili. Sikiliza, itakuwa ni siku ya ghadhabu ambayo Mungu hataangalia tena kujitetea kwako. Inakuwa ni siku ya ghadhabu, siku itakayokuwa ina mambo magumu mazito yanayoumiza watu. Watu wanapendaga siku zote tuwaambie kwamba Mungu anakuja analeta furaha. Hawampendagi kumwambia mbinguni kuna uchambuzi. Hawapendi. Unafikiri wataangalia sneakers za Yoko hapo? Mbinguni hawaangalii. Mbinguni hawaangalii nani mwimbaji mzuri. Mbinguni wataangalia unafanya nini kizuri ambacho kinaleta faida mbele za Bwana. Sema amina. Mbinguni hawataangalia umejaza kanisa lako na watu wangapi. Biblia inasema kwamba kila mtu atatoa hesabu sawa sawa na matendo yake. Manake mchungaji, utaniona nimesimama mbele za watu, mbele za wahukumu, mbele za majaji, mbele za Kristo, kitabu kinafunguliwa. Ulikuwa mchungaji muuni au mchungaji kweli? Kama nilikuwa mchungaji muuni, manake matendo yangu yatafunguka pa. Utaona laiti mchungaji koje. Kama nilikuwa mchungaji kweli, matendo yangu yatafunguka pa. Kila mtu atatolea hesabu. Hakuna ambaye atapita kwa lifti. Kila mtu, mama atasimama pale, mimi nimesimama hapa. Kama mama hajatenda ipasavyo, lazima atolee hesabu. Kama baba hujatenda vizuri, utatolea nini hesabu? Kwa sababu Mungu anaangalia ni nini ulichokifanya nilipokupa nafasi ya kuishi duniani. Sema amina. Watu wengine tunaishi duniani ni kwa neema. Halo? Wewe unafikiri mama yako na babako walipanga kukuzaa wewe? Mungu aliruhusu uzaliwe ili uje umtumikie, sio uingize hasara. Haleluya. Tazama siku za Bwana zinakuja, na siku hizo zimebeba ukatili. Tazama siku za Bwana zinakuja, na siku hizo zimebeba ukatili. Fungua ile Yeremia 6:26 23.
Yeremia 6:23. Haleluya. 6:23 nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Washika upinde na mkuki
Washika upinde na mkuki ni wakatili, Hawana huruma.
Ni wakatili, hawana huruma. Sauti yao huvuma kama bahari,
Sauti yao huvuma kama bahari, nao wamepanda farasi,
nao wamepanda farasi wao, kila mmoja kama mtu wa vita, amejipanga juu yako, e binti Sayuni.
Oh, sikiliza. Mabinti Sayuni, tikisa mikono. Kuna watu ambao wamewekwa duniani rasmi na shetani. Mhubiri hapo wakati anahubiri asubuhi nikamshangaa sana. Roho mtu fulani nikaganda. Huyu mtu amepata kitu wapi chenye Mungu alikuwa amenipa? Kuna watu wameweka rasmi duniani na shetani, wametoka kuzimu, wanafanya kazi duniani ya kuwatoa warokole wawadumbukize kuzimu. Sema amina, sema amina hapo nisikilize. Yaani wao wanapata fees, yani zile nyota wanasema nyota, kuongezea nyota. Kuongezewa nyota. Yaani mwanajeshi ametoka vitani, amekuja Tanzania, ameshinda vitani. Kuna kitu ambacho anaongezewa. Yaani kuna mfumo fulani ambao unaongezeka. Pepo linapokuwa limetoka kuzimu, limeingia duniani, likamwangusha mlokole mmoja aliyekuwa anategemewa kanisani. Hilo pepo linaongezewa kiwango kikubwa sana ambacho linaanza kuheshimiwa na mapepo mengine. Manake anaongezewa na ulinzi. Kama lilikuwa pepo liko peke yake, manake linapelekwa na jeshi lingine. Twende huko, linaamrisha kama jeshi la duniani. Sema amina. Sema amina. Manake nini? Sikiliza, anaposema kaeni sawa mabinti Sayuni, ana maana ya kwamba wapo watu wamejipanga, wamebeba mishale, wanakuja kwa kasi ili wapate kumwangusha binti mmoja, wamwangushe kijana mmoja. Huyo kijana ajue ya kwamba silaha yake ni imani ya kwamba nikitenda dhambi mbinguni sifiki. Sema amina. Sasa mhubiri hapa, mhubiri akasema neno moja. Akasema hivi asubuhi kwa wale ambao walikuwa hapo kwa faida yenu. Akasema hivi, shida ni macho. Macho yanatazama, alafu macho yanapendekeza mtu kwamba huyu hapa mimi nitaondoka naye. Sasa inategemea wewe ambaye macho ya yule kahaba yamekufuata, na wewe macho yako yatamwangaliaje huyo kahaba? Sema amina. Pia akasema neno moja zuri, Roho anikumbushe. Akasema hivi, okay. Roho nisaidie, kumbushe. Point moja nimeipiga sana Yesu. Akasema shida ni macho. Macho ndio ambayo yanasababisha. Okay, hii hapa point. Akasema hivi, kuna watu ambao wanatoka kwa Yesu wanakwenda nje kutafuta watu wakitegemea kwamba nikimpata mtu yoyote, hata kama mpagani, nikija naye kanisani, nikiolewa naye, nitaanza kumbadilisha taratibu taratibu. Sikiliza, siku ya Bwana inakuja tena ni kali. Amen. Unaweza ukasema leo naanguka nikaolewe au nikaoe mtu yoyote, hata kama ni mpagani, akija kanisani kwetu ataokoka kama vile ambavyo wengine waliwahi okoka, alafu hujajua kumbe Yesu naye ndio anakuja, yuko mlangoni, hata achukue watakatifu wake. Siku unapooa tu, kufumba na kufumbua, malaika wanapiga tarumbeta, Yesu anashuka na mwaliko mkuu, na watu wanabebwa wanapelekwa mbinguni. Wewe kwa dhambi moja tu imekutoa kwenye mwanga, imekutoa kwenye ramani, imekupeleka katika mazingira ya jehanamu ya milele. Sikiliza, lazima uwe makini. Siku ya Bwana inakuja, upende usipende, siku hiyo inakuja. Uwe mchawi, siku ya Bwana inakuja. Uwe ni mlokole, siku ya Bwana inakuja. Uwe ni mzinzi, siku ya Bwana inakuja. Hata waliowahubiri, siku ya Bwana inakuja. Sikiliza, itakuja kwa kila mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila jicho litamwona, hata waliolala mauti watafufuliwa ili wamuone Kristo, alafu wahukumiwe sawasawa na dhambi zao. Unajua kuna wakati nilianza kuogopa, nikasema Mungu wangu, laiti kama zamani Mungu ungekuwa umeniwaisha niokoke, babangu azae, sio azae sasa akiwa na miaka 12. Azae tu kwa mimi kweli, na mimi nimezaliwa, nimekuwa, au Mungu angemwongezea nafasi babangu nimhubirie injili aokoke. Afu akishaokoka nikamwone mbinguni, kwa sababu atafufuka. Akishafufuliwa atahesabiwa dhambi, kwa sababu alikufa katika dhambi, atahesabiwa dhambi. Hata yule mama yako ambaye hakutenda ipasavyo akafa, kumbuka kwamba siku hiyo atafufuka, alafu akifufuka atakuwa katika mazingira ya dhambi. Wewe ambaye hutaki kuokoka, sikiliza, utakufa, lakini siku ya Bwana ikija utafufuka.
Fufuliwa, halafu utahesabiwa katika dhambi, halafu katika kufufuka huko kutakuwa na magredi mawili. Sema mawili. Kuna hawa watafufuka kwenye paradiso, kuna hawa watafufuka kwenye hukumu, alafu kuna hawa waliokuwa hai wataungana na hawa wenye dhambi. Kuna hawa walikuwa hai watenda mema wataungana na watakatifu waliofufuka pamoja, watakwenda kwa Bwana. Sema amina, sema amina. Lazima tulinde. Chanzo ni nini? Vitu gani vinavyosababisha hata tushindwe kufika kwa Yesu? Sikiliza, tunaweza tukapata baraka nyingi kwa sababu ya vile ambavyo tunamfurahisha Bwana. Kwa nini tunapata baraka? Ni kwamba Yesu anasema hivi, uache mti ukue, nitauwekea mbolea kidogo kidogo, pengine siku moja utazani ni matunda. Tusiukate haraka. Kumbe kuna wakati ambao Yesu anaweza katuacha ili tuendelee kustruggle. Anajua kesho tutatengenezwa, lakini katika zile dhambi ambazo umeziweka katika mfumo wako hautaki kubadilika, hizo dhambi kuna siku utaelemewa. Sema amina. Sema amina. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako. Yakapasa. Siku Bwana. Nilipokuwa napewa neno nikahuzunika, alafu nikajikagua. Sema Mungu, nakwenda kufundisha, niko tayari. Itakuwaje juu ya hawa ambao wala hawataki kubadilika? Isaya 66 mstari wa 16.
Isaya
66 mstari wa 16.
Isaya 66:16 nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana Bwana atatoa hukumu kwa watu wote kwa moto na kwa upanga wake.
Kwa maana Bwana atatoa hukumu kwa watu Watu tuone, tikisa mikono yenu juu namna hiyo.
wote.
Kama ni mtu. Kama ni mtu. Atatoa hukumu kwa watu Okay, kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza kwenye ushuhuda akasema kwamba mimi nilikuwa siaminiki kwamba kuna hata mwingine tumai focus.
wote.
Ashaye kusema neno moja, tunamhubiria tuko kwenye magunia. Akasema, ah, wewe itakuwaje? Hicho tafuta. Akasema itakuwaje? Wewe unaponyakuliwa hapa mimi si nitadandia mguu. Unapoondoka tu nashikilia mguu na mimi twende wote juu. Nawaambia mimi siku hiyo itakuwa kama yani ni kufumba na kufumbua, ni papa mtu mmoja hapa hapa tu kanisani tu. Hatuelewi itakuwa Jumapili, itakuwa lini. Kuna watu watapata aibu ya milele. Sema amina. Wewe piga tu hesabu, piga tu chora ramani. Siku ya Jumapili umekuja umekaa kwenye kiti chako cha baraka hicho. Alafu unashangaa mwenzio hayupo. Unaona tu mavazi yake. Amevalishwa mavazi mengine mapya. Alafu unapoangalia pembeni unashangaa mmebakia nyinyi wawili watatu. Piga hesabu itakuwaje? Kwa sababu hiyo hukumu itakuwa kwa watu wote. Rudia.
Kwa maana Bwana atatoa hukumu kwa watu wote kwa moto na kwa upanga wake.
Na kwa upanga Manake siku hiyo atakuja kwa upanga mkali.
wake. Nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Wewe. Manake watu watakao kufa kwa ajili ya siku hiyo watakuwa
wengi.
Isaya alikuwa nabii, aliona. Manake kuna watu wengi ambao watakaoangamia kwa upanga wa moto kulikoni watakatifu. Kwa sababu nini? Biblia inasema kwamba mlango ule ni mwembamba, hata wapitao ni wa, ila mlango mpana ni. Kwa nini ni wengi kwenye mlango mpana? Kwa sababu mlango mpana ni mwepesi kupita. Mlango mwembamba ni kazi kupita. Mahali paliposongwa lazima utapita kwa ubavu ubavu. Kusongwa, mnaelewa manake? Manake kuna vitu navipenda lakini lazima nivikatae. Niseme hivi sivipendi, sema amina. Hata kama nimezidishiwa hela dukani kwa mtu, siwezi nikazichukua kwa sababu mimi nataka nipite kwenye mlango mwembamba, sema amina. Lakini isipokuwa mlango mpana, mtu akizidishiwa kitu anasema hiki asante Yesu, hakika na mimi nina shida nacho.
Mtu amedondosha fedha, unasema kweli yule amedondosha fedha. Li mtu ambalo linapenda kupita kwenye mlango mpana, lazima litaweka mguu wake, alafu litajifanya linafunga viatu. Nini linataka kupita kwenye mlango mpana? Lakini kwenye mlango mwembamba akiona hela sio ya kwake, na mtu pale anajikunja tukuta anasema jamani, nimepoteza hela, atasema wewe, naomba uchukue hela yako hii hapa, nimeiona. Sema amina. Sema amina. Sikiliza, mlango mpana ni wengi watakaopita. Kwa sababu gani? Hata kwenye ndugu zako, kwenye familia zako, kuna watu ambao umewachukia, unafikiri kwamba wewe ni mlokole kuliko wengine. Sikiliza, wapende ndugu zako na jamaa zako, kwa sababu ule mlango unatamani waonyeshe watu kwamba tunapita kwenye njia hii hapa, na hatuwezi kuhubiri Injili kama tutakuwa ni watu wa ziaka, watu ambao tuna sifa mbaya kwa ndugu zetu na kwa jamaa zetu. Sema amina. Lazima wajue nini tumekibeba. Sema amina. Sema amina, sema amina. Lazima wajue. Sikiliza, tunaishi na watu duniani. Ndio maana nikamwambiaga mtu mmoja, mimi huwa naongeaga ukweli kwamba tunapoishi na watu duniani tujue kwamba wana upungufu na tujue kwamba na sisi tuna upungufu. Sema amina. Hata kama baba yako hajaokoka, lazima muonyeshe jinsi wewe ulivyookoka, alafu umvute, umvute, umvute. Siku moja akashangaa umemnunulia suti, akamwambia chukua hii suti vaa baba, umeona ulivyopendeza? Asema kweli nimependeza. Mwambia sasa hiyo suti wanavaga sana watu wanaendaga kanisani, unaonaje uende kanisani? Atajiangalia, atajiangalia, ai, asema ni kweli, hapa bora nianze kwenda kanisani. Sema amina. Sema amina. Sasa umemwacha eti kwa sababu anavaa mandala, unasema baba gani huyu mlevi, sijui ni nani nani. Sikiliza, tunatoka kwenye dhambi tunaingia kwenye uzima. Hakuna mtakatifu duniani ambaye hakuishi, yani alizaliwa mtakatifu. Mimi hapa nilishakinaiwaga. Siongee uongo, uliza. Nishakinaiwaga. Nishasemaga kwamba hii sisi hapa hatuna kaka. Nakumbuka siku moja tulikuwa na huyu hapa. Naambia nitakutandika. Tumeanziana sijui vitu gani. Nitakupiga. Asema nipige. Ndio kaka gani wewe? Oye. Nitakupiga. Sasa saizi sio kusema nitakupiga. Sema amina. Kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye mazingira ambayo sisi tulifikiri kwamba ni mazuri. Sasa leo hii nakiwa nivute familia, nionyeshe kwamba mimi huku jamani nimeokota kitu cha thamani, piteni kwenye njia hii. Sema amina. Haleluya. Siku moja nikamwita babangu mmoja, babangu, nikamwambia baba njoo. Akaja nyumbani. Nikamwambia baba, angalia nguo zote unazozitaka hizi hapa, pima inayokutosha nenda nayo. Ni mlevi anashinda kila mlevi alikuwa mwindaji ambaye yani usamani wa familia yake, hata baba yake aliwahi kumwacha. Yani si kitu, siongee uongo. Yani aliishi maisha yale ya nyongeza, alafu mimi nikayainua. Nikasema ngoja nimpe usamani baba yangu. Kuna siku lazima ataingia kwenye anga yangu. Sema amina. Sema amina. Akapima, amevaa, amependeza. Namvutia mtu aende kwenye ule mlango mwembamba. Sema mwembamba. Amekuwa kwenye mlango mpana, aje kwenye mlango. Akapima akasema, hey. Nikamwambia nenda baba. Ameenda, akavaa kilabuni. Amependeza kilabuni. Huyu anaingia kilabuni. Wakasema hii. Akasema nimetoka kwa mtoto wangu. Si unaona kiatu kizuri? Nimevaa suti. Anajidai. Kilabuni wakabaki wanashangaa. Anatangaza sifa ya baba ya mtoto wake wakati amependeza yuko kilabuni. Nikasema haina shida. Hata kama ameenda kilabuni na hizo nguo, kuna wakati ambao lazima atasema kweli nataka nifuate njia za mtoto wangu. Sikiliza, wewe unafanyaga nini kwa ajili ya ndugu zako? Nini unachokifanya? Wazazi wako je, umewadharau au unawaheshimu? Au unafikiri wewe mbinguni tutaenda kwa staili ambayo unajua wewe? Mungu ameweka kila kitu. Ndio maana Biblia inasema uheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa na heri nyingi duniani. Maana yake waheshimu kweli. Sema amina. Waheshimu. Mbinguni utahesabiwa kwa kila tendo na kwa kila jambo. Hapa hata tungetoa mahera na mahera hapa tukafikiri tutamwonga Mungu kama matendo yetu mabaya, pesa tumepoteza. Pesa tumepoteza. Sema amina. Hata kama tutasema tutaweka harambee, watu watoe mabilioni na mabilioni, lakini kama uko unatenda dhambi, pesa umepoteza. Watakao faidi ni wale ambao wamejengewa hekalu, halafu wakakua, wakaishi vizuri, wakawa vizuri, wakati wewe uko jehanamu. Sikiliza, sio wote waliojenga makanisa pengine wako mbinguni, hapana. Wote wengine wamejenga makanisa wakatoa vitu vya zamani, lakini mbinguni hawako.
Kufa wako kuzimu. Sikiliza, napenda ujenge kanisa halafu likawe ushuhuda mbele za Bwana. Ujenge kanisa ambalo litakuwa mfano. Mungu kutakapokuwa unamuonyesha aseme, mwanangu, nafurahishwa kwa sababu nyumba yako imejengwa huko mbinguni kwa sababu ya sadaka uliyotoa. Ulitoa kwa utakatifu, uliheshimu mamlaka, uliheshimu watumishi, ulifanya kila kitu kwa kusudi. Leo upumzike pamoja na mimi Bwana. Sema amina. Sema amina. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuna mtu mmoja hajawahi kuambia watu ukweli, na wale kweli wanatoa. Niliona kuna waganga fulani wametoka Sumbawanga, wamekuja huku ili wapokee wokovu. Sikiliza, hakuna wokovu kwa mtu ambaye uzima kwa mtu ambaye hana wokovu. Yaani wamekuja wamebeba madawa kabisa, wametibiwa huko, wameshindwa kwa waganga, halafu wamekuja na wenyewe ni waganga, wamekuja wanasema, tunaomba utusaidie, huu mguu aliniloga miaka mingi, huu sijui kiuno changu, sijui nini na nini. Yule anasema kwamba nunua, sitaki kumsema, nunua, ukinywa utapona. Sikiliza, Mungu sio mjinga wa namna hiyo. Mungu sio mjinga wa namna hiyo. Haleluya. Siwezi nikakudanganya, uzima wetu na wokovu wetu unapatikana kwa ajili ya neema tulionayo, kwa ajili ya wokovu tulio nao, kwa ajili ya uzima tulio nao. Haleluya, haleluya. Anampenda Yesu. Yesu hawezi kutudanganya. Na Mungu nilimwambiaga mimi Mungu wakati mimi nilikuwa sipendagi kazi ya uchungaji. Mimi nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa sipendagi kazi ya uchungaji. Lakini baadaye nikashangaa ameingiza roho ndani yangu. Hata familia yangu wanajua kwamba mimi ningekuwa wapi. Alafu kwenye familia yangu mimi ndio wa kwanza kwa uchungaji. Kwa alivyowekeza ndani uchungaji, nikakuta nafurukuta niende shuleni. Sasa nimetoka shuleni nikamwambia Mungu, naomba unipe kweli yote, ili nikifanya lolote likapate kibali kwa watu. Na ndio maana nikatoka huko mimi na begi la mavitabu, nimekuja hapa nafungua nini? Kanisa. Makofi yanaendelea. Watu wanasema kafiri maso ni aka. Kweli eti kachungaji aka. Kumbe wanamsema Masihi wa Bwana. Kumbe wanamsema mtumishi wa Bwana. Sikiliza, lazima nikwambie ukweli kwa sababu nimetumwa kusema kweli. Siwezi nikakudanganya kwamba mwanangu, hata ukizini, ukifanya nini, ukiiba, ukifanya nini, Mungu ni wa rehema, haina shida. Lete tu sadaka yako, Mungu atakupa magari. Sikiliza, bora ukae na sadaka yako mbali, ila tukaonane mbinguni ukiwa katika mazingira ya utakatifu. Sema amina. Ni heri usiniangalie kwa chochote, heri usinipe chochote, lakini ukatunza utakatifu ndani ambao utakuwa sababu ya kufika kwako mbinguni. Sema amina. Mimi sio mpiga hela. Ningekuwa nataka nipige hela, ningepiga hela kwenu nyie mpaka ningekuwa na mahela. Sema amina. Sema amina. Mimi nimetumwa kazini. Nimetumwa kazini. Na hapa naishi sio mimi. Anaishi Wile aliyekuwa amekufa. Ngoja niwaambie. Wile aliyekufa, mnamfahamu? Yaani kuna Wile huyu na Wile mwingine alikufa hapa. Watu wameanza kushtuka wasema hii Sungure. Ah ah. Wewe hapa si unaogopa uchungaji? Maana unaishi ni wewe. Akiingia Wile ndani, akiingia mchungaji mwingine ndani, utu wako huu unafishwa. Unahesabu kila kitu kuwa ni saa. Amen. Manake huyu Wile anayeongea hapa sio yule aliyekuwa anaenda Lusaka kuuza maviazi. Huyu Wile anayeongea hapa sio Wile yule ambaye alikuwa anashinda kikondo kusema hiki kinene kichembamba. Mpaka watu wanasema kweli umetulia kabisa kabisa, hata biashara hutaki. Akasema sasa Yesu amenipa biashara ya kumtengeneza Iveta awe mtumishi wa Mungu. Biashara isiyolipa, biashara isiyoua watu, biashara inauisha watu. Amen. Nataka nikukumbushe. Mbinguni wanangu tunaenda. Wangapi wanapenda mbinguni? Isipokuwa kuna vigezo. Hivi unapotembea unaanza mguu gani? Eh?
Kushoto.
Unaanzaga mguu gani?
Kushoto.
Wewe unaanzaga mguu
Kushoto.
Kushoto.
Eh.
Mwingine? Wewe tembea tu. Tunaanza. Unaanza?
Kulia.
Kwa ukianza hivi? Aibi. Si ni kutembea ile? Inakuja.
Kwa mnataka hii hatua. Okay, kumbe kuna hatua. Kwenda mbinguni kuna hatua. Mbinguni kuna hatua. Usiruke hatua. Sema amina. Okay, nikaona kuna katoto kamoja kamezaliwa, kameanza, wamekabeba beba, kakakaa, kakaanza kutembea. Si ndio? Ni kweli? Wamama wameshanipiga vita hapa. Nataka niulize, katoto kamekaa hivi, kakanyonya maziwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kakaanza kutembea. Kakitokea kasinduna eti. Kasinduna eh? Kasinduna eh? Okay, kumbe unapotaka kukua lazima upate nini? Hatua. Ukiruka hatua lazima wewe utaonekana sinduna. Sema amina. Manake hata mbinguni tunafuata hatua. Unatakiwa uwe mtakatifu, tena mtakatifu kweli kweli, ili ukarisi kile kiti panahitaji hatua ambazo zitasababisha kitu ukakikalie kwa amani. Sema amina. Mnaangaliaga watoto, ukikaba katoto kazi kasipofanya hata kuingia ndani unakuta kanaingia, yani kanakuwa utafikiri sio mwao. Kamekaa ni kamezubaa, yani kanatetemeka kwamba hapa lazima kuna kishindo cha neno litakuja au kofi. Kuna wamama wengine wanatumia, kuna wengine wanatumia kishindo cha, sasa sijui kipi kizuri, cha kofi au cha neno. Eti kofi na neno lipi bora? Mbona wewe niliona wamekusema ulianza kulia? Wamekusema tu ananitukana. Kwa angekushushia ingekuwaje? Kumbe bora wasemage kuliko kushusha eti. Eh? Kwa unakuta kamejikusanya na wewe. Lakini kama kametenda ipasavyo, kanachukua remote, kanawasha ndani mwao mote kako huru. Sikiliza, wokovu ili ufanye vizuri lazima uwe huru mbele za Bwana. Ufanye vizuri kila kona, ili uwe huru kufanya lolote, kumwita Bwana, kumtolea, kufanya chochote, kwa sababu niko huru ndani ya Kristo. Ya kale yote yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Unajua wakati fulani tunajikunyata mpaka unashindwa kumwomba Mungu kwa sababu ya dhambi. Je, unatamani uingie Mungu, nataka sasa unipe gari. Unaanza hivi, Mungu atasikia hili ombi? Baba, mimi ni mtoto wako, uliniokoa siku ile. Siku ile uliponiokoa tu nimekaa, ila bahati mbaya Mungu, jana jana tu ndio nimemsema yule vibaya, unisamehe Yesu. Kamda kamepita, wameshaomba wengine gari, wameshaomba tayari, wewe umebaki nisamehe Yesu, nisamehe. Haya baba, naomba sasa gari. Anasema panga foleni tena. Wanangu sikilizeni, lazima ujilinde. Sema amina. Ili upate vitu lazima ujilinde. Njoo, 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 mawe. Kimbia, kimbia, kimbia. Njoo haraka haraka. Kaa. Simama, simama, simama. Haya, panga foleni. Panga foleni. Huko, angalia huko. Kule, kule, kule. Geuka. Ehe. Si tuko hapa eh? Wote tunataka magari, si ndio? Tumeenda mbele za Mungu. Sasa bahati mbaya, kauko kalikuwa kanaenda vizuri, kamejipiga. Kameenda piga piga huku. Sasa hao wanaenda kuchukua. Baadaye kamekuja huyu alikuwaga huku sasa. Hapa geuka. Aka kamejipiga. Kamekuja kamechanganyikiwa mambo yake, wewe unasogea. Basi kamejitoa kwenye foleni. Manake inaporudi, baba nisamehe, nirudishe tena mwanao kwenye ramani yako, manake nakuja hapa tena. Nimekaa vizuri, Mungu amenisaidia. Kameanza kamstari ndio nakaribia hapa sasa. Hapa yani bado hapa tu. Kurutu. Tena purukutu purukutu. Baba nisamehe, nisamehe, nisamehe tena kamekuja tena hapa. Kwa unazidi kuwa hapa siku zote. Haufikii viwango vyako vya mbele kwa sababu ya dhambi unayoipenda, tena unaipenda kweli kweli, umeiweka ndani. Unapotaka mambo yako yafanikiwe kwa haraka, hebu ganda hapa mwanangu, kaza misuli. Unasema mimi ni afande wa Yesu, ninapokuwa ninamlinda rais sistahili mimi nianze kupepesuka pale. Mnaonaga kale kajamaa kakaini mwanangu, kale kajamaa kanakaga nyuma kwa rais hivi eh? Mmaimona? Kuna siku mmaimona anaenda chooni hivi, mjaji fikiria yeye habani kadada kale kamekaa hivi, kengine kamekaa Rais ana saa moja ya kuhutubia. Hivi mfano kakabanwa, kalikula chakula kibovu, tumbo linalia rrrr, rrrr. Itakuwaje? Ruhusa kwa nani? Hapo inabidi uanze tu. Wale hata nyuki zikija, uruhusiwi kufanya hivi. Uruhusiwi. Unatakiwa muokoe bosi kuliko wewe, sema amina. Ikipigwa risasi ukimbilie kwa bosi mbele. Ipigwe kwako wewe apone, sema amina. Lazima tuwe kama zaidi ya wale, sema amina. Dhambi tuziogope kuliko tunavyoweza kuogopa vumbi kuingia kwenye mboni ya jicho letu. Sema amina. Unajua mnajichanganya watu. Si kwa nini? Kuna mtu anapona hapa. Kuna mtu anapona hapa. Fungua hiyo Yoeli. Yoeli 3:2.
Yoeli 3:2.
2.
Nitakusanya mataifa yote.
Ehe.
Nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati.
Nitayaweka katika bonde Ehe.
la Yehoshafati. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu.
Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu Ehe.
wangu. Na kwa ajili ya urithi wangu Israeli.
Na kwa ajili ya urithi wangu Ibrahimu. Tosha. Tazama, anatakiwa mtu mmoja mwenye hekima. Tunaposema anatakiwa mtu mmoja mwenye hekima, ni mtu aina gani? Nataka nikimbie hapa hapa tufunge afu tuondoke. Fungua Hosea. Hosea 14 mstari wa 9. Mwingine utafungua Zaburi 107:47, unaweza ukaandika kwa ajili yako mwenyewe. Utafungua mwingine Mithali 10:29, mtu mwenye hekima. Na mwingine utafungua Daniel 12:10.
Hosea 14:9.